Yasiyozidi matatu ambayo utategemea uyajibu kwa muda vile vile usiozidi dakika 3. Muda wako unaanza sasa. Karibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Peoples! Peoples! No hate! No hate! Sasa! Sasa! Asanteni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama Taifa na waheshimiwa viongozi wakuu, waheshimiwa wadhamini wetu wa chama, waheshimiwa viongozi wote tuliokutana hapa, mabibi na mabwana, kabla sijaenda mbali sana, naomba nianze kwa kukiri kwamba nimepata fadhaa kubwa juu ya namna ya kuwaita ninyi wote mliokusanyika katika ukumbi huu kama Baraza Kuu la Taifa la chama chetu. Katiba yetu ya chama inawaiteni wote wajumbe wa Baraza Kuu la Taifa. Hata hivyo, tangu msimu huu wa uchaguzi mkuu katika nchi yetu uanze, jina wajumbe limechukua maana mpya na ya kutisha kidogo. Hii ni baada ya wajumbe wa vikao vya kura za maoni za Chama cha Mapinduzi kuwapiga spana wale wajasiriamali wa kisiasa waliosaliti harakati za ukombozi ambazo zimeongozwa na chama chetu na kuunga mkono juhudi. Hali ilikuwa mbaya kwa wajasiriamali hao wa kisiasa kiasi kwamba mmoja wao alisikika akisema, wajumbe sio watu. Kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe, naomba
Order, order please.
kwa sababu ya maana hii mpya ya neno wajumbe,
Waheshimiwa wajumbe, mnakula muda wa mgombea.
naomba mniwie radhi na mniruhusu nisitumie jina wajumbe. Badala yake naomba niwaite ninyi wote viongozi, ili niweze kujinusuru kutoka kwenye masahibu ya kupigwa spana na wajumbe kama yaliyowakuta wale waliokimbilia CCM. Waheshimiwa viongozi, nilipotangaza nia yangu ya kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa niaba ya chama chetu mnamo tarehe 8 Juni ya mwaka huu, nilieleza kwa kirefu kidogo ajenda mahususi za uchaguzi mkuu huu na kwa nini ninaamini kwamba ninafaa kupewa dhamana hiyo na chama chetu. Watiania wengine pia walishatoa maelezo yao kuhusu jambo hili. Leo mbele yenu viongozi wa Baraza Kuu la Taifa, ninaomba nisirudie yale niliyoyasema tarehe 8 Juni. Masuala hayo yote na mengine mengi yamefafanuliwa kwa kirefu katika ilani yetu ya uchaguzi mkuu ambayo tutaipitisha leo. Na ilani hiyo na ahadi zake zote ndiyo itakayokuwa ajenda mahususi ya kwangu endapo mtanipa ridhaa nitakayoiomba leo. Naomba mniruhusu ndugu viongozi nielezee aina ya uchaguzi mkuu tutakao kuwa nao mwaka huu na aina ya mgombea urais wa Chadema anayehitajika kukabiliana na mazingira halisi ya uchaguzi mkuu huo ili kukiletea chama chetu ushindi. Waheshimiwa viongozi, uchaguzi mkuu huu utakuwa mgumu kuliko uchaguzi mkuu mwingine wowote katika historia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa katika nchi yetu. Miaka 5 ya utawala wa Rais Magufuli ni ushahidi tosha wa jambo hili. Hatujawahi kuwa na uchaguzi huru, wa haki wala wa kuaminika katika historia yetu yote ya chaguzi za mfumo wa vyama vingi. Hatujawahi kuwa na tume huru ya uchaguzi tangu mwaka 1992.
Tuliporudi kwenye mfumo wa vyama vingi vya siasa. Tume ya uchaguzi iliyopo imekuwa ni refa, kocha na mchezaji wa upande wa CCM katika miaka yote ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Waheshimiwa viongozi, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama havijawahi kuwa neutral, havijawahi kuwa huru. Miaka yote vimeipendelea CCM na wagombea wake katika chaguzi mbalimbali. Watumishi wa serikali wa ngazi zote hawajawahi kuacha kuwa makada wa CCM. CCM haijawahi kuacha kujichotea fedha za umma na rasilimali nyingine za nchi ili kugharamia kampeni zake za uchaguzi. Haya yote yanajulikana na kila mtu na yamejulikana hivyo kwa miaka mingi. Hata marehemu Rais Mkapa ambaye amezikwa juzi tu amekiri hivyo katika kitabu chake cha kumbukumbu ya maisha yake kilichochapishwa mwaka jana. Sasa, zaidi ya magumu haya yote yanayojulikana, uchaguzi mkuu wa mwaka huu unafanyika chini ya Tanzania ya Magufuli. Rais Magufuli amejidhihirisha wazi kwa kauli na kwa vitendo vya miaka mitano kuwa ni adui mkubwa wa mfumo wa kidemokrasia wa vyama vingi vya siasa na hasa wa chama chetu. Na kwa ushahidi wa uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji wa mwaka jana, CCM haiko tayari tena kufanya uchaguzi wowote wenye ushindani wa vyama vya upinzani na hasa Chadema. Kwa hiyo, waheshimiwa viongozi, katika uchaguzi mkuu huu tutegemee na tujiandae kukabiliana na matumizi makubwa ya nguvu za dola dhidi ya wagombea, wanachama na wafuasi wa vyama vya upinzani hasa wa Chadema. Tutegemee na tujiandae kukabiliana na wagombea wetu wa udiwani, ubunge na urais kuenguliwa kwa vihoja na vijisababu visivyokuwepo na visivyokuwa halali kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za uchaguzi. Tutegemee na tujiandae kukabiliana na vitendo vya kuwanyima au kuwanyang'anya wagombea wetu wa ubunge na udiwani fomu zao za uteuzi, au wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi za majimbo na kata kukimbia ofisi zao ili wasipokee fomu za uteuzi za wagombea wa Chadema. Tutegemee na tujiandae kukabiliana na mikutano yetu kuvurugwa na mapolisi au na makundi ya wahuni watakaotumwa na CCM na kupatiwa ulinzi wa jeshi la polisi. Tutegemee, ndugu wa viongozi, na kujiandaa na wagombea wetu kukamatwa, kuwekwa mahabusu na kufunguliwa kesi za jinai za uongo ili kuvuruga kampeni zao. Tayari hili limekwisha anza, kwani hapa ninapozungumza katibu mkuu wetu wa Bavicha na mshiriki wa kura za maoni katika jimbo la Singida Magharibi, Kamanda Nusrat Hanje na wenzake 7 wako mahabusu katika gereza kuu la Isanga mkoani Dodoma baada ya kunyimwa dhamana na mahakama ya hakimu mkazi wa mkoa wa Singida.
Dakika 2 mheshimiwa.
Aidha, Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mazingira haya halisi, mgombea au kiongozi wetu atakayepeperusha bendera yetu anatakiwa awe ni mgombea wa aina gani? Moja, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea urais wa Chadema lazima awe mwenye historia ndani na nje ya chama ya kuaminika kwa msimamo wake. Pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, mgombea wa Chadema lazima awe ni yule mwenye uwezo wa kuamsha na kuunganisha nguvu kubwa ya umma inayohitajika ili kushinda uchaguzi mkuu huu. Hatutashinda kwa mvua za kawaida za masika ya kiuchaguzi. Tutashinda kwa kutengeneza kimbunga cha wapiga kura na umma wa Tanzania.
ambacho yeyote atakayejaribu kukizuia kitamsomba na yeye mwenyewe. Kimbunga hicho cha kisiasa na kiuchaguzi hakiwezi kutengenezwa na mgombea asiyekuwa na historia yoyote ya mapambano ya kidemokrasia, asiyekuwa na msimamo unaoeleweka na ambaye uaminifu wake ni wa mashaka. Tatu, waheshimiwa viongozi, tunahitaji mgombea atakayeweza kuwainua wagombea wa ubunge na udiwani wa chama chetu. Mgombea asiyeweza kuinua hisia kali za wapiga kura hataweza kuingiza watu wetu barabarani kwa idadi inayohitajika pale kura zetu zitakapoibiwa au pale ambapo wagombea wetu walioshinda watakapozuiliwa kutangazwa.
Asante Mheshimiwa Lissu. Naomba maswali matatu. Maswali matatu Mheshimiwa Mnyika.
No, maji yako. Maji.
Alo, alo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa jina naitwa Richard Choge Magori, katibu wa Chadema wilaya ya Butiama. Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, swali. Tarehe 27 tulikupokea uwanja wa ndege pale tukiwa na hamasa kubwa na umati mkubwa wa Dar es Salaam ulisimama. Je, leo una uhakika na kuwaomba wajumbe hawa wadhihirishe kura zao kwamba yale mapokezi hayakuwa ni hisia tu, wana uhakika wa kukutuma na utasimamia hii kazi ambayo tunaenda kupatia leo? Asante sana.
I hope umeelewa hii swali.
Nimelielewa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Okay, tafadhali.
Waheshimiwa viongozi, hili swali ni zuri sana. Ninyi wote mnanifahamu. Mnafahamu historia yangu kwenye chama hiki na nje ya chama. Mnafahamu msimamo wangu. Mmeniona na kunisikia nikiwa mzima wa afya na nikiwa mahututi hospitalini. Mmeniona nikitetea chama katika mahakama na viongozi wake. Mmeniona nikirudi nchini licha ya vitisho vya kukamatwa, licha ya vitisho vya kushambuliwa tena. Nachotaka kusema, waheshimiwa viongozi, ni kwamba mimi sio yule atakayesema tumwachie Mungu. Waheshimiwa viongozi, tunataka uchaguzi huru wa haki na unaoeleweka. Bila uchaguzi huru na wa haki, mimi sitageuza shavu la pili niumizwe mara mbili. Ya Mungu tutaenda kutoa hesabu tutakapofika huko. Kwa ni kutoeni wasiwasi. Uchaguzi huu hautakuwa rahisi. Anayesema tutashinda tu anawadanganya. Uchaguzi huu utakuwa mgumu, unahitaji watu ambao ni tried and tested. I am tried and tested. Swali jingine.
Naomba utulivu. Naomba utulivu. Naomba nizingatie jinsia, naomba nimpe pale kiongozi pale, naomba nizingatie jinsia, naomba usimame. Haya, asante.
Waheshimiwa makamanda Peoples, kwa majina naitwa Grace Mtote, katibu jimbo la Tanga mjini. Mheshimiwa mgombea, sisi ni makatibu kutoka katika chama chetu, tunajua hali halisi ya wagombea wetu, haswa jimboni wabunge na waheshimiwa madiwani kwenye kata. Je, kama mgombea tukikupa leo ridhaa ya kupeperusha bendera ya Tanzania, je, unatuhakikishiaje sisi utawasaidiaje kifedha na kikampeni wagombea wa ubunge na madiwani kwenye kata zetu?
Asante sana.
Order please.
Asante sana. Ili swali vile vile ni zuri sana. Nikisema kwamba nitawajaza mapesa mifukoni, mnajua nitakuwa nawadanganya. Kweli si kweli? Miaka 5 iliyopita tulipata mgombea tuliyeambiwa anakuja na mabilioni. Tuliona? Tuliona? Sasa basi, nikisema nitakuja na mabilioni, kama ya Lowassa hayakuonekana, ya Tundu Lissu yataonekana? Ni hivyo waheshimiwa. Mwaka 2005 chama kilitafuta rasilimali tukaingia kwenye uchaguzi. 2010 chama kilitafuta rasilimali tukaingia kwenye uchaguzi. 2015 ilikuwa hivyo hivyo. Hatujawahi kufanya uchaguzi, kushiriki uchaguzi wa rais au wa bunge kwa pesa za kuletewa na mfadhili mmoja. Mwaka huu hautakuwa tofauti. Nirudie tena Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa viongozi, anayesema atawapeni mapesa kutoka mifukoni mwake ili mkagombee ubunge, jiulizeni ya Edward Lowassa yaliishia wapi?
Swali la mwisho, swali la mwisho.
Naomba hapa mbele hapa.
Wajumbe wanaoruhusiwa kuuliza maswali wamechaguliwa.
Asante.
Waheshimiwa wabunge ambao ni wajumbe wa kamati kuu, mmeshakutana na mgombea kamati kuu. Leo tuachie baraza kuu. Karibu mheshimiwa.
Asante, asante, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali. Naitwa Muya Hambile, mwenyekiti wilaya ya Kongwa Chadema, mkoa wa Dodoma. Mheshimiwa mzee wetu Tundu Lissu, tunakubali sana na tunaamini yote unayozungumza ndivyo yatakavyofanyika. Swali langu liko hivi. Kule ninakotoka kuna shida na mimi nina shida hiyo hiyo. Vikesi hivi ambavyo viko huko, wanasema wao wakimpitisha Lissu tu basi vikesi vile tunaona kumtoa, hafu wanakuwa hawana mgombea. Hebu tuimanishe hapo, itakuwa kwaje kwa vineno vya namna hiyo?
Swali la mwisho Mheshimiwa Lissu.
Wanawajazeni hofu tu, hafungwi mtu hapa. Sikilizeni waheshimiwa, nina kesi 6 Kisutu na zote ni za uchochezi. Mnafahamu maneno yangu. Sasa kwa mujibu wa katiba na sheria za Tanzania nazo zifahamu mie, kesi ya uchochezi hata ukifungwa nayo haikufutii sifa ya kuchaguliwa rais wa Jamhuri ya Muungano. Hiyo ni kwamba umefungwa. Sasa huko hatutafika. Huko hatuta, kwa sababu ili wanifunge sinabidi wanishinde kesi. Itakuwa rahisi. Waulizeni mapolisi joto ya jiwe wanayoipata wakiingia kwenye 18 zangu. Msijazwe hofu. Mnanielewa waheshimiwa viongozi? Kuna vijineno neno vya kuwakatisheni tamaa. Hakuna hoja ya kikatiba wala ya kisheria yoyote ambayo inaweza kuninyang'anya sifa za kugombea urais wa nchi hii mwaka huu. Hakuna. Na mimi sio mjuzi tu wa hivi hivi wa sheria, najua jua kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wana la nne vile vile niko sawa sawa.
Waheshimiwa wajumbe, maswali matatu kwa mheshimiwa mgombea yamekwisha. Mheshimiwa mgombea, sasa una dakika moja ya kuwind up.
Presentation yako na maombi yako. Karibu.
Asante sana waheshimiwa wajumbe. Naomba na waombeni sana waheshimiwa viongozi. Na waombeni mnipe imani na dhamana ya kupeperusha bendera yetu katika uchaguzi mkuu wa tarehe 28 Oktoba mwaka huu kama mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano. Naombeni mpeleke ujumbe kwa kura zenu kwamba mwaka huu hatutakubali kuonewa. Sasa basi, nawashukuruni sana na Mungu awabariki sana.
Peoples, Peoples. Tunaomba sasa wagombea wote warudi kwenye viti vyao. Mheshimiwa Lissu, tafadhali